Ni moja ya sababu inayopelekea an yarudda al-abdu bisijabati du'aih, ni moja ya jambo linalopelekea mwanadamu kukataliwa kujibiwa dua yake. Yaani mtu ambaye ni ghafil, aliyeghafilika, anajiwekea mazingira makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuto kukubaliwa maombi anayoyaomba, kama alivyopokea Imam Ahmad katika musnadi wake, na hadithi hii ikaisahihisha al-Allamatu Ahmad Shakir rahimahumullahu jami'an, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alqulubu aw'iyatun ba'dhuha aw'a min ba'd, nyoyo hizi ni mithili ya chombo, nyoyo hizi ni vyombo, ni chombo, na baadhi ya vyombo hivyo vinahifadhi zaidi, vina uwezo mkubwa kuliko vyombo vingine. Alqulubu aw'iyatun ba'dhuha aw'a min ba'dhin, baadhi yake ni vina uwezo mkubwa wa kuhifadhi na kuchunga na kuweka kuliko moyo mwingine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha sa'altumullaha ayuha nnas, pindi mtakapokuwa mnamuomba Allah subhana, enyi watu, fasaluhu wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni hali ya kuwa mna yaqini ya kujibiwa. Pindi mnapomuomba maombi yenu Mola wenu jalla jalalu, mnapokuwa na haja na shida mbalimbali, basi kipindi mnamuomba Mola wenu kuweni na yaqini na kile mnachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna Allah la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafilin, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali wala hajibu maombi ya mja ambaye amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wake umeghafilika.